Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Juma Ali Mtunda.
Hotuba leo umesikiliza?
Hotuba leo nimeisikiliza vizuri kabisa na nimemwelewa Imam pale. Naam.
Mafundisho gani ambayo umeyapata leo?
Mafundisho ambayo nimeyapata leo kwa kina, hasa kile ambacho alikisisitiza Imam hususan kwenye hotuba ya pili pale ambapo alisema kwamba kuna baadhi ya watu ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wanafanya mambo yao mazuri, wanafanya mambo yao mazuri yaonekane kwa nje, lakini kwa ndani wana vitu vingine ambavyo havifai au havipendezi katika dini ya Kiislamu pamoja na havipendezi Mwenyezi Mungu, lakini wanafanya kwa nje, wanafanya waonekane kuwa wao wanafanya mambo mazuri, wanafanya ibada, wanajaa misikitini, lakini ni tofauti na uhalisia.
Kwa upande wako wewe yuko vipi?
Kwa upande wangu mimi ninaweza nikasema pengine namna watu ambavyo wanaweza kuwa wananichukulia kwa nje inaweza ikawa ni tofauti na ambavyo wananichukulia kwa ndani. Labda wanaweza kuona kwamba huyu labda ni kijana, pengine labda vijana wa siku hizi ndio wale wale, kumbe hapana, kuna utofauti mkubwa. Kuna ndani zetu ambazo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anafanyaje, anazifahamu sahihi kabisa. Kwa hiyo tuje hata kwenye upande wa tukirejesha kile ambacho amekizungumza ustazi na uhalisia wa sasa wa maisha ya kawaida, hususan hata kwenye mitandao ya kijamii. Utaona watu kwenye mitandao ya kijamii wanaposti vitu vyao sijui safi na nini, lakini haimaanishi kwamba kile ambacho wanakiposti kwenye mitandao ya kijamii ndio uhalisia wao. Utaona mtu ikifika Ijumaa asubuhi tukashaposti status, kaweka sijui Qur'ani, kaweka mawaidha, kaweka nini, lakini kumbe hata msikitini haendi. Subhanallah, huyo ni mtihani sana. Kwa hiyo uhalisia wa maisha ya sasa hivi una utofauti mkubwa sana na kile mtu ambacho anakionyesha katika nje yake ni tofauti na kile ambacho anakipractice kwa ndani.
Unashauri nini sasa vijana wenzako?
Mimi nashauri tu yale ambayo tunafanya nje yawe na uhalisia naye. Kama kweli unafanya mambo mema nje, unaonekana msikitini unafanya, basi na ndani yako iwe vizuri, imani iwepo shekhe.
Asante sana.
Shukrani sana.